Kurejea katika hali yao ya kawaida. Utaziona hapo waandishi wa habari wakiwa wamefika hapo, lakini pia wananchi mbalimbali, lakini pia zoezi hilo sasa la kuwasaidia majeruhi, na gari hiyo ikiwa inaondoka, majeruhi mwingine huyo akiwa ametoka kwenye eneo hilo au chini ya jengo hilo ambalo limeporomoka. Namuona akiwa anachechemea akiwa anaelekea katika gari hile ya maalumu kwa ajili ya wagonjwa ili kupata huduma zaidi za kimatibabu, na hospitali ya Muhimbili kwa siku ya leo ikiwa maalum kabisa kwa ajili ya kutoa msaada wa kimatibabu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia amedokeza kwamba Profesa Janabi yuko hapo ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinafanyika. Ni habari ya taharuki, habari ya kuhuzunisha, habari ya kusikitisha, kwa sababu kulipokucha kila mmoja aliamka akiwa na matumaini, anaelekea kazini, anaelekea eneo la biashara, lakini hata kwa yule alielekea Kariakoo kwa ajili ya kufanya manunuzi, lakini kilichotokea ndicho kimetokea, sivyo walivyotarajia. Kina amekutana na hali kama hiyo, kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa limezua taharuki, lakini pia na kusababisha huzuni kama namna ambavyo ilivyo sasa. Mtazamaji, ili kufahamu zaidi kinachoendelea katika eneo hilo la Kariakoo katika mtaa wa Kongo pamoja na mtaa Mchikichi hapo katika soko la Kariakoo, naambiwa Hussein Shafi yuko tayari kwa ajili ya kutuambia nini kinaendelea, nini kinajiri kwa wakati kama huu. Hussein Shafi, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha utuambie, nimeona zoezi la uokozi likiendelea, lakini utujuze labda zaidi kwa undani nini kinafanyika na taratibu zinazofanyika hapo.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, tayari wameonekana watu ambao wametolewa katika ajali hiyo, yani wameokolewa katika ajali hiyo. Mpaka sasa kwa muda ambao tumekaa hapa tumejionea baadhi ya watu wakiendelea kutolewa. Jitihada za uokoaji zinaendelea na utajionea picha za baadhi ya watu wakiwa wanatolewa katika ajali hiyo. Boniface, hapo mwanzoni kama uliona kuna picha ambazo zilipita watu kadhaa wakiwa wanatoka, wengine ni wazima kabisa na nguvu zao. Kinachofanyika hapa ni kuwapeleka hospitali kuendelea na matibabu zaidi, kujulikana kama wameumia wapi na wapi. Kwa hiyo bado jitihada za uokoaji zinaendelea, na Violet Mbaruku pamoja na mtazamaji wa TBC1 tumejionea hapo watu hao wamejokolewa, na ikumbukwe kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema nguvu kubwa ambayo imewekwa hapa kwa sasa ni kuokoa watu, na ndo kinachoendelea. Tayari umejionea hapo watu karibu watano wametoka hapa salama, na bado jitihada zinaendelea. Tunaambiwa wengine hapa wako mbioni kutolewa. Hii ni kazi kubwa ambayo inaonekana serikali imewekeza hapa kuhakikisha watu hao wote ambao wako chini huko wanatoka salama. Kwa hiyo bado tuko na wewe, tutakupa habari za ukweli na uhakika hapa TBC1 zinazotokea hapa. Kwa hiyo watu wengine waliokuwepo juu wanaambiwa sasa washuke kule juu. Umeona wengine wanashangilia kuona baadhi ya watu wameokolewa katika maghorofa, wamepanda juu. Mimi mwenyewe hapa na Boniface tumetafuta eneo la juu kuhakikisha tunapata picha jongeo nzuri kutokana na kile ambacho kinaendelea chini. Watu ni wengi ambao bado wanaendelea kufurika hapa. Na mtazamaji wa TBC1, kauli ya mwisho ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilisema au ameongea kwamba matumaini yaliyoko hapa ni makubwa kwa sababu serikali imeleta nguvu kubwa kuhakikisha watu waendelea kuokolewa. Kwa hiyo bado endelea kuwa na sisi hapo, kweli na uhakika tukipata habari ambazo zinajiri hapa tutakuhabarisha moja kwa moja. Rudisha tena matangazo kwa Violet Mbaruku, tutakupa tayari, tutarudi tena kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea hapa katika ajali ya ghorofa hapa Kariakoo.
Nakushukuru sana Hussein Shafi kwa kutujuza na kutueleza kile kinachoendelea, hususan kubwa kinachofanyika saa hizi ni zoezi la uokozi. Uokozi kwa watu ambao walikuwa katika jengo hilo la ghorofa ambao limeporomoka. Walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida za kila siku, lakini isivyo bahati basi kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo, kwanza kumezua taharuki, idadi ya kubwa ya Tanzania ikiwa imefika hapo, kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea, lakini pia katika kushiriki zoezi hilo la uokozi. Kama ulivyo utamaduni wa Tanzania, upendo, umoja na mshikamano. Inapotokea mmoja limemkuta janga, mambo yameenda ndivyo sivyo, basi wanashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba uokozi unaendelea. Kama nilivyokujuza, jeshi la zimamoto na uokoaji inaendelea, lakini naona pia tu kutoka katika shirika la Msalaba Mwekundu wakawa wamefika hapo tayari kabisa mahususi kwa ajili ya kufanya zoezi la uokozi, na kama alivyogusia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwamba jitihada kubwa zinafanyika na hali ya usalama ni kubwa kutokana na kwamba taarifa zimeshafikia jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi, lakini pia huduma za matibabu zinaendelea. Magari maalum kwa ajili ya wagonjwa yako hapo kwa wale majeruhi sasa kuhakikisha kwamba wanapatiwa matibabu, wanapatiwa msaada wa kiafya ili afya zao zirejee katika hali ya kawaida. Kila mmoja anafanya kile ambacho anaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba anatoa msaada au anasaidia. Lakini pia kwa juu utakuwa umeona kuna picha iliyopita hapo awali, kuna idadi kubwa ya watu ambao walikuwa katika jengo hilo hilo, lakini kutokana na kupatiwa uokozi wameweza kutoka salama, wakiwa salama salimini kabisa, hawana shida yoyote. Baadhi yao wameonekana akitembea akichechemea kwamba wanahitaji msaada wa kiafya, wanahitaji huduma ya kimatibabu ili kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yao ya kawaida, na hao watapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuhakikisha wanarejea katika hali yao ya kawaida na kuendelea shughuli zao za kila siku. Yanatokea
Kiwa karibu zaidi, tukitaraji pengine hata wengine hapo kutolewa kuacha wale ambao wana utaalamu huo wa uokozi zaidi.
kabisa, na si kila mtu anaweza kuokoa. Sasa kama ukiangalia jengo pale unaona lilivyokaa vile, kile kifusi, kwamba kama mtu hana utaalamu sasa hapo anajaribu kuokoa, pengine anaweza akaharibu zaidi. Kile kifusi labda kimejiegesha tu pale, lakini labda akavuta tofali moja kashuka zaidi, pengine hata ikamwathiri yeye mwenyewe, kile kifusi kikamfunika pale. Kwa hiyo kama ulivyosema, jeshi la zimamoto na uokoaji liko hapo kwa ajili ya kusaidia zaidi.
Sasa lakini pia tuangazie namna gani wananchi walivyojitokeza. Kariakoo ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi sana, wafanya biashara pamoja na wateja vile vile. Kwa hiyo hata tukio la Mwanza lilivyotokea, ukaona nguvu ya wananchi wenyewe ilivyofanya kazi pale kuhakikisha kwanza taarifa zinaanza kupatikana hata kwa njia hizo mitandao ya kijamii kabla vile vyombo vya habari vikubwa ambavyo vimekuaminika zaidi kuja kutoa taarifa za taarifa yenyewe hiyo, lakini hata juhudi tu za Mwanza wenyewe katika za uokoaji zikifanyika hivi. Kwa hiyo watu wanaendelea kushirikiana na ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike namna hii, ushirikiano hususan pale ambapo panatokea majanga ama matatizo mbalimbali. Kariakoo kwa siku kama ya leo ya weekend, wengine katikati ya wiki.
Sana kukudondoza toka awali kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo. Namuona tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa amefika tayari, lakini pia jeshi la polisi wako hapo, lakini naibu spika pia yuko hapo tayari na tayari kabisa kuzungumza na wananchi kutokana na hiki kinachoendelea hapo. Basi twende tuungane huko ili tupate kusikia anazungumza nini.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika hapa na tayari anataka kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea hapa. Moja kwa moja tumsikilize ni maneno yapi ambayo anayazungumza. Mkuu wa mkoa, karibu.
Asante sana.